Naam, hadithi ya 45. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal fath wa huwa bimakkah yaqulu. Jabir bin Abdullah kwa hakika yeye alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake ule mwaka wa fathu Makkah, wa huwa bimakka, na Mtume akiwa ndani ya mji wa Makka, yaqulu, akisema, inna Allaha wa rasulahu harrama bai'a al-khamri, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameharamisha kuuza pombe, walmaitata, na pia kuuza maiti. Na maiti anakusudiwa hapa ni maiti ambaye hafai kuliwa. Kwa hivyo ina maana kuwa samaki haingii ndani na nzige pia haingii ndani. Samaki unaweza kumuuza hata kama ni maiti, sababu anaruhusiwa kuliwa licha kuwa ni maiti, na nzige pia. Lakini maiti wengine, mfano kama mnyama amekufa bila kuchinjwa, alafu nitaka umuuze, ni haramu. Wal khinzira, pia ni haramu kuuza nguruwe. Wal asnama, na pia wakaramisha kuuza masanamu. Faqila ya Rasulallahi, ikasemekana ewe mtume wa Allah, araaita shuhuma almaitata, waonaje na wasemaje kuhusu yale mafuta ya maiti? Fa innahu yutla biha sufunu, kwa sababu hayo mafuta hutumika kwa kupaka masafina, yani majahazi, ili sasa ndo maji yasipenye akaingia kwenye jahazi, na pia zile mbao zizioze kwa haraka wakati wa kutengeneza lile jahazi. Wayudhanu biha aljuludu, na pia hupakwa ngozi ili ndio ngozi ilainike, alafu itumike kwa matumizi mbalimbali. Wayustasbahu biha an-nas, wayastasbihu biha an-nas, na pia watu hutumia hayo mafuta kama mshumaa, wakaasha nikawa inawaka kama taa. Qala, kwa hivyo mtume akawa anaulizwa, je, yaruhusiwa tufanye yani tuyatumie kwa matumizi hayo? Qala, mtume akasema la, hapana, huwa haramun, ni haramu. Kwa ina maana kuwa madamu ni haramu, ni haramu hata kwa hayo matumizi. Yani ni haramu hata kumuuzia mtu ambaye anaenda kutumia kwa matumizi haya, pia ni makosa. Thumma qala, kisha akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qatala Allahu alyahuda, Allah aliwalaani Mayahudi. Inna Allaha harama alaihim ashuhuma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwaharamishia mafuta. Harama alaihim ashuhuma, aliwaharamishia mafuta wasiale, yani walikuwa si halali kwao kula mafuta ambayo yanapatikana katika mnyama yeyote. Kisha wakafanyaje? Fa ajmaluhu, wakayayusha yale mafuta. Thumma ba'uhu, kisha wakayauza. Fa akalu thamanahu, kisha wakala thamani yake. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi mpokee na Imam al-Bukhari na Muslim. Sasa hadithi hii inamaanisha kuwa chochote ambacho ni haramu, Muislamu ni haramu pia kuuza kitu hicho. Chochote ambacho ni haramu, ni haramu Muislamu kuuza kitu hicho, alafu kisha achukue hizo pesa azitumie kwa matumizi mengine. Wala haijalishi hata kama yule unayemuuzia ataenda kutumia kwa matumizi mengine ambayo si kula, lakini maadamu wewe utafaidika na hizo pesa ambazo umezipata kwa kuuza hicho kitu, ni haramu hizo pesa kuzitumia, ni haramu kutumia hizo pesa. Wala hii hadithi kama wanavyosema maulamaa wengine haimaanishi ya kuwa ni makosa kutumia hayo mafuta kwa kupaka safina, yani jahazi. Hii hadithi haimaanishi hivyo, isipokuwa hadithi inamaanisha tu kuwa yule anayetaka kutumia hayo mafuta kupaka safina yake, wewe ambaye ndio mwenye hayo mafuta usimuuzie, alafu akishamuuzia ukachukua hizo pesa ukazitumia kwa shughuli zingine. Hapana, basi mpe bure, ame mwenyewe atafuta mafuta atakapopata, hata kama ni bure ama ni vipi, lakini usimuuzie wewe. Hiyo ndio maana yake. Na si lazima wapake mafuta Ya mnyama ambaye amekufa ndio yafanye kazi. Hata mnyama ambaye yuko hai pia akichinjwa vizuri kisha alafu akachukua mafuta yake wakapaka, pia inafanya kazi hiyo. Lakini tu yani huyu ambaye amekufa ndio yawezekana ikawa sasa yale mafuta labda ndio yanaweza yakamfaidisha yule mwenye huyo mnyama peke yake, kwa sababu nyama haimfaidishi, hawezi akala wala hawezi akauza. Sasa je, yale mafuta ambayo hayaliwi lakini yanatumika kwa shughuli hiyo, je auze? Sasa hapo ndio jambo hilo kikatazwa, ya kuwa usiuze hayo mafuta, usiuze hayo mafuta. Naam. Hadithi mpokewa na Imamu Bukhari na Muslim. Miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii, bayanu tahrimi nabii hadhihi al-umur al-arba, ni kubainishwa kuwa mtume ameharamisha vitu hivyo vinne ambavyo vimetajwa kwenye hadithi. Bayanu nabii sallallahu alaihi wasallam, kubainisha mtume hadha tahrima, yani uharamu huo, bi Makka amal fathi, akiwa Makka mwaka wa fathi Makka. Kwa nini alifanya hivyo mtume? Liyubadira alladhina aslamu ila al-imtina'i min hadhihi al-arba, ili wale walioslimu mwaka huu wa fathi Makka waweze kufanya haraka kukomeka na kuachana na vitu hivyo vinne, kutumia na hata kunufaika navyo kwa kuuza. Na pia hadithi inamaanisha kuwa chochote ambacho Allah amekiharamisha kukiuza ni haramu, na pia thamani yake pia ni haramu. Haufai kuuza na wala haufai pia kula thamani yake. Na hapa vimetajwa baadhi tu, lakini kuna vitu vingi tu vimekatazwa, mfano kama kuuza mbwa katika vitu ambavyo ni haramu, kwa hivyo pia wewe ni haramu kuuza na vingine vingi. Naam. Faida nyingine ambayo tunaipata ni kuwa ni haramu mtu kutumia hila na njama kwa sababu ya kufanya jambo ambalo limeharamishwa, lakini kwa kutumia njama yake na hila yake. Kwa mfano wa kutumia njama katika sheria ni kuwa jambo limeharamishwa, kama vile tumeharamishiwa kula maiti. Sasa wewe kisha uchukue maiti uende umuuze, alafu ile pesa ndio ukaitumie, hapo wewe utakuwa ni sawa na uliyekula ule maiti. Ama umeharamishiwa kula nguruwe, alafu eti umli lakini unamuuza, alafu nakula ile thamani yake, wewe ni sawa na uliyekula nguruwe. Kwa hivyo hapo hauwezi ukasema kwa mimi sijamla, isipokuwa hizi ni pesa tu ndio nazitumia, na pesa hazina makosa. La, pesa kwa vile zimetokamana na ile hukumu yake pia ni kile kile kitu. Sasa hapa ndio utajua kuwa kuna baadhi ya watu wanaweza wakafanya mambo ambayo ni hila, lakini hiyo hila haiwasaidii. Mfano katika riba. Riba katika kuuza huwa inaingia wakati mwingine, ikiwa mtu anauza, mfano hii simu unauza 2000, ikiwa mtu atakupa pesa cash, lakini ikiwa atakupa polepole unamwambia kuwa nipe 2500. Sasa hiyo ni riba hiyo. Kwa hivyo, lakini sasa ikiwa mtu amekuja kisha akakuuliza hii simu ni pesa ngapi, na wewe ukajua ya kuwa huyu anataka kulipa polepole, ukamwambia kuwa hii simu na nitakuuzia 2500, kisha akwambia kuwa nitakulipa polepole, ukasema sawa, kwa sababu bei ambayo umempa ni ya kulipa polepole. Hapa kuna riba kwa sababu umempa bei moja. Lakini makosa yanatokea wapi? Makosa yanatokea kwa sababu amekuja na hujui kuwa anataka kulipa cash ama anataka kulipa polepole. Akuuliza simu ni pesa ngapi, akwambia ni nauza 2000. Kisha akwambia sawa, lakini ujue mimi nitalipa polepole. Ukamwambia sasa kama ni polepole mimi nitakuuzia 2500, sikuuzii 2000. Sasa hapo tayari ni riba hiyo. Sasa kuna watu baada ya kujua hivyo, baadhi ya Waislamu wanafanyaje? Mfano yeye sasa ndio mwenye bosi hapo, lakini na mwenzake ambao wanasaidiana katika kuuza. Sasa mtu akishamwambia kuwa wauzaji, anasema kuwa nauza 2000, lakini najua mimi nitalipa polepole. Sasa anaona kuwa nikimwambia kuwa kama ni polepole utalipa pesa hii, itakuwa ni riba. Sasa anafanyaje? Anasema basi angalia, kama ni polepole mimi sikwambii chochote, ningoje hapo. Alafu anaondoka. Alafu huko anaenda kuambia mwenzake, angalia yule pale kamuzie. Sasa huyo mwenzake akienda, ndio sasa anamwambia nini? Sema ulikuwa unataka kununua hivi hii kitu kivipi? Ati nitaka kulipa polepole. Una pesa ngapi? Eti yule aliniambia ati ni 2000. Hapana, ni 2500.
Sasa eti anasema kuwa kwa vile mimi nilimwambia 2000, mimi ni mwingine, na huyu ambaye amemwambia 2500 ni mwingine, kwa hivyo haina shida. Hakuna hivyo. Hiyo ni hila hiyo tayari. Hiyo ni hila tayari. Kwa hivyo ni haramu. Masala hayo yana khilafu, lakini hiyo ndio kauli ambayo ni rajih, ambayo imesemwa na Sheikh Albani kuhusu masala haya ambayo anasema kuhusu kuweka kitu bei mbili haifai. Mtume anasema kuwa yeyote ambaye atauza kitu kimoja kisha akiwekee bei mbili, ya kuwa ukileta cash ni bei ndogo na ukileta polepole basi ni bei kubwa, hiyo ni riba. Ikiwa atachukua ile bei kubwa, akitaka sile riba achukue ile bei ndogo. Hiyo ni tafsiri ambayo maulama ametafsiri hadithi hiyo, hata yule rawi hadithi pia ametafsiri hivyo, na Sheikh Albani pia akatilia mkazo tafsiri hiyo. Lakini baadhi ya maulama wanasema hapana, hiyo hadithi inamaanisha ni bai'ul aina, bai'ul aina, wakiwemo Sheikh Uthaymeen na Ibn Baz na wengineo. Alimuhimu, kama kuna mtu ana swali inshallah atauliza, lakini baada ya kumaliza, angalau tu maliza alafu sasa tufungue mlango wa maswali. Lengo letu la kufafanua hapa, tunaeleza kuhusu kuwa ni makosa Muislamu kutumia hila kwa kufanya jambo ambalo ni haramu. Lakini pia hadithi inabainisha uovu wa Mayahudi, ya kuwa kumbe ndio watu ambao walitumia hila sana za mazao kwa mambo ambayo ni ya haramu. Na mnajua miongoni mwa hila ambazo hata Allah amezitaja kwenye Qur'ani za Mayahudi ni pale walipoharamishiwa siku ya Jumamosi wasiende kuvua samaki, na ikawa siku ya Jumamosi ndio samaki wengi wanakuwa baharini. Hasa wakafanyaje? Wakawa ikifika Ijumaa jioni wanapeleka nyavu huko baharini, alafu wanaziacha. Alafu Jumamosi hawaendi kabisa, mpaka hata wanaenda kwa mtume wanamwambia, unaona sisi tuko hapa, twende popote. Alafu Jumapili wanaenda kuchukua samaki ambazo zimeshikwa na nyavu zao, ambapo hizo samaki zitakuwa zimeshikwa Jumamosi. Sasa hebu niambie, sasa huko ni kufanya kuwa ni Allah haelewi hila zao ama ni kudhania vipi? Kwa hivyo utapata kuwa hizo ndio miongoni mwa hila mbaya ambazo Mayahudi walizifanya na ikawa sababu ya hao kuadhibiwa na Allah. Kuna kipengele nimesema hila mbaya. Unaweza kujiuliza kuwa je, kuna hila nzuri? Ndiyo, kuna hila nzuri. Hila mbaya ni gani? Hila mbaya ni ile hila ya kukufanya wewe ufanye jambo la haramu kwa kutumia hila hiyo, ama uache kufanya jambo la wajibu kwa sababu ya hila hiyo. Nimetoa mfano wa kufanya jambo la haramu kwa kutumia hila. Ama mfano wa hila ya kuacha kufanya jambo la wajibu kwa sababu ya hila ni mfano mtu ana mbuzi 40, na mbuzi 40 wakifika inatakiwa utoe zaka. Sasa wakati wa zaka unapofika, unapokaribia inabakia kama mwezi mmoja au miezi miwili, ili sasa zaka ije ichukuliwe, unachukua mbuzi 20 unapeleka wapi? Huko Msambweni, na zingine unabakia nazo hapa, ili sasa ule mwenye kuja kuchukua zaka akija kisaba anapata kwa ni 20, akienda huko pia anapata kwa ni 20, inabidi nini? Hakuna zaka. Sasa hiyo ni hila ya kukwepa kufanya jambo la wajibu. Hiyo ni hila mbaya na hiyo haikubaliki pia. Lakini sasa hila nzuri ni ipi? Hila nzuri ni ile hila ambayo inakufanya mpaka uepuke jambo la haramu. Ikiwa kuna jambo la haramu na ilikuwa lazima ufanye, vinginevyo mpaka utumie hila fulani ndio uepuke. Ukitumia hila ili uepuke jambo la haramu hilo, itakuwa nini? Hiyo hila ni nzuri. Ama hila ambayo utaitumia ili ikusaidie kufanya jambo la wajibu ambalo ilikuwa ni karibu uliwacha kulifanya, lakini ukatumia hila hiyo, basi pia nini? Hiyo hila ni nzuri. Mfano mzuri tu bila kwenda mbali sana ni ile hila ambayo Nabiullah Ibrahim alitumia ya kusema mimi ni mgonjwa, na hali ya kuwa alikuwa si mgonjwa. Watu wakaenda sherehe zao, yakabakia akatekeleza wajibu wake kwa kuvunja masanamu, lakini kwa kutumia hila gani? Ya kuwa yeye ni mgonjwa. Kumbe si mgonjwa, ugonjwa wake anaumwa na moyo kwa kusikia, kwa kuona vile watu wanaabudu masanamu, na nasikia uchungu jambo hilo, kwa nini anaabudiwa asiyekuwa Allah? Lakini akatumia hila kuwa yeye ni mgonjwa ili hali yeye si mgonjwa, na kisha akatekeleza wajibu mkubwa zaidi wa kuvunja masanamu. Sasa hiyo si hila mbaya, si hila mbaya. Na kwa sababu muda ni mdogo, hatatoa mifano mingi. Hadithi ya 46, an Abi Burdata an abihi Abi Musa al-Ash'ari Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'athahu ila al-Yaman. Abu Burda ampokea hadithi hii kutoka kwa babake ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya kuwa kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake alimtuma ila al-Yaman, kwenda Yaman. Ani Mtume alimtuma Abu Musa al-Ash'ari aende Yaman. Fasalahu an ashribati tusnau biha, kisha akamuuliza kuhusu vile vinywaji ambao hutengenezwa huko Yaman, je, hukumu yake nini? Faqala ma hiya, akasema ni vipi hivyo vinywaji? Qala, akasema al bat'u wal mizru, akatumia hizo kalima mbili, al bat'u wal mizru. Faqila li Abi Burda, ikasemekana kuambiwa huyu Abu Burda, wamal bat'u, maana nini? Qala, akasema nabidhul asal, ni ile juice ambayo hutokamana na asali. Wa almizru nao nini? Akasema nabidhu shair, ni ile juice ambayo hutokamana na shair, ngano. Faqala, lakini sasa hivi ni vitu ambavyo baada ya kutolewa kisha huwa vinavunda, yani vinaharibika, alafu sasa vinabadilika, vinakuwa na ulevi ndani. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haramu. Kwa kitu muhimu ni kuhakikisha kama hakuna ulevi ndani itakuwa ni halali, lakini kama imebadilika imekuwa sasa ina ulevi ndani, moja kwa moja ni haramu. Haijalishi kuwa asili yake ni asali ama asili yake ni ngano ama asili yake ni mahindi ama asili yake ni zabibu ama asili yake ni chochote ambacho ni halali, maadamu ishabadilika imekuwa ina ulevi, basi ni haramu, ni haramu. Sasa hadithi hii miongoni mwa faida ambazo tunazipata ndani ni hirsu sahaba radhiallahu anhum ala marifati al-ahkami shar'iyya, pupa ya masahaba kwa kujua hukumu za kisheria. Ndio sababu tunaona Abu Musa al-Ash'ari alimuuliza Mtume kuhusu hivi vinywaji, je, hukumu yake ni ipi? Ili ajue hukumu yake, ndipo anapowaeleza wale watakapokuwa wanataka kusikia kutoka kwake watu wa Yaman, awaambie hukumu ambayo ana uhakika nayo. Lakini pia faida nyingine, kamalu shariati washtimaluha ala qawaidin kulliya ama, ani ukamilifu wa sheria ya Kiislamu na kukusanya kwake zile misingi ambazo ni ama, zinakusanya mambo mengi sana kama ilivyokuja kwenye hadithi. Kwa hadithi imetuambia kuwa ili mtu ajue kuwa pombe nini, ni kuangalia, je, kile kitu ambacho unatafuta hukumu yake kina ulevi ndani ama hakina. Kama kina ulevi, moja kwa moja hukumu yake ni sawa na hukumu ya pombe, ni haramu. Kwa hivyo haijalishi kuwa je, kimetengenezwa na kitu ambacho asili yake ni haramu ama kimetengenezwa na kitu ambacho asili yake ni halali. Kwa hivyo itakuwa ni haramu moja kwa moja kwa vile kina ulevi ndani. Hadithi ya 47, Anil Miqdadi ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu ma mala'a ibnu adam ma mala'a adamiyun wi'aan sharran min batnin. Mtume anasema kuwa hajawahi mwanadamu yeyote kujaza chombo ambacho ni hatari sana na kina shari zaidi kikijazwa kama kujaza tumbo lake. Bihasabi ibni adam ukulatin yuqimna sulba, yamtosha mwanadamu baadhi tu ya tonge chache ambazo zinampa nguvu ya kuwa anaweza kafanya kazi zake za kawaida ambazo anaweza kazifanya bila ya kusema kuwa nina njaa, kwa hivyo sina nguvu. Kwa hivyo ukila chakula kichache ambacho kinakupa nguvu, nguvu ambazo zinakuwezesha kufanya kazi zako za kawaida, basi yatosha chakula kama hicho. Si lazima ujaze tumbo kabisa mpaka uhisi ya kuwa tumbo limekuwa ni mzigo. Fa in kana la mahala, lakini Mtume akasema ikiwa hakuna budi, mtu anahisi ya kuwa ashibe, basi Mtume anasema kiwango cha kushiba kiwe hivi, fa thuluthun li ta'amihi, agawanye tumbo lake mara tatu, thuluth moja iwe ni ya chakula, ndio utakuwa ushashiba hapo.
Wa thuluthun lisharabihi, na thuluthi nyingine iwe ni ya kinywaji. Wa thuluthun linafasihi, na thuluthi nyingine iwe ni ya pumzi, iwe ni ya pumzi. Na hii ina maana kuwa kuna baadhi ya watu ambao hunywa mpaka wakajaza sehemu ya maji chakula, ikawa tena hata akinywa maji anashindwa aingie wapi. Kama vile kuna watu wengine hujaza mpaka hata sehemu ya kupumua, yani yale mapafu ambayo ndio yanapumua yakafinywa mpaka yakawa hata ukipumua hewa haiko ndani, kwa sababu amefinywa kabisa, amekuwa hakuna kitu ndani. Na hiyo ni hatari kwa mtu kufanya hivyo, wallahu almusta'an. Lakini sasa huku ni kujizoesha. Ukijizoesha kula kwa kiwango hicho utahisi ya kuwa ni jambo ambalo umelizoea. Lakini ikiwa utajizoesha tu kuwa mpaka ule na ule na ule, wala hauli kushiba, unakula kumaliza, hapo itakuwa ni hatari. Wallahu almusta'an. Na kula sana kuna madhara pia, kuna madhara kwa sababu kile unapokula sana unasababisha mwili wako pia uwe mkubwa sana, hasasa kwa watu ambao Allah amewajalia mwili wa kunenepa. Alafu mwishowe ukianza kunenepa kupita kiasi, ule unene pia una madhara yake. Unaweza hata mwishowe hata ukashindwa kurukuu, ukashindwa hata kusujudu, ukashindwa hata kukata tahia, naelewa? Na mwisho hata ikitangaza jihadi pia hata ukashindwa nini? Wallahu almusta'an. Mengi akakushinda, mengi akakushinda. Bali hata kuna shughuli zingine pia zinaweza kukushinda na ukapata aibu hata katika maisha yako kwa sababu tu ya unene. Naam, watu husema hivyo ya kuwa pia unene husababisha mpaka baadhi ya shughuli pia zikawa ni ngumu kuzifanya. Naam. Na baadhi ya watu husema kuwa mtu akinenepa kuna baadhi ya viungo hupungua katika mwili wake. Sasa wallahu aalam, sijui kama ni kweli, lakini sasa kama ni hivyo utakuwa sasa manake wewe ndio umejisababishia. Naam. Hadithun hasan rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah wa qala Tirmidhi hadithun hasan. Miongoni mwa faida za hii hadithi, bayanu al-adabi ash-shar'i, bayanu al-adabi ash-shar'i alladhi yanbaghi an yakuna alayhi al-akilu fi miqdari aklihi, ani kubainishwa adabu ya kisheria ambayo yatakiwa kila mwenye kula awe na adabu hiyo, nayo ni adabu ya kile kiwango cha kula, kiwango ambacho utakula ni kiwango gani. Na pia tunatahadharishwa kujaza tumbo wakati wa kula, kwa sababu ya kuwa jambo hilo huwa linasababisha maradhi kwanza, pili linasababisha uvivu. Linasababisha nini? Uvivu, mtu akawa ni mvivu kabisa. Niwe angalia wakati wa Ramadhani vile watu huwa wakifuturu, kisha mtu akala na akala na akala akajisahau kuwa kuna tarawih, vile huwa sana anaanza kushikwa na uvivu kwenda kusali tarawih, na mwisho hata wengine wakisali tarawih wanaanza kuwa na nini, na malalamiko ya kuwa mbona lakini huyu mama anarefusha, na kumbe hata si kurefusha, ni vile tu ameshiba ndio anahisi kuwa kumerefushwa, lakini kumbe ni kawaida tu. Naam, ndio sababu napata kuwa watu wengi huwa wanahisi tarawih ndefu zaidi kuliko kuhisi ya kuwa swala asubuhi ni ndefu. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa swala asubuhi mtu hajashiba, kwa hivyo ni mwepesi. Hata swala ikirefuka labda tu awe ni mtu ambaye ana shida zake zingine, lakini huwa ni mtu mchangamfu, kisha ni mwepesi, hajashiba, kwa hivyo anaweza akasimama hata kisimamo kirefu, tofauti na wakati wa tarawih. Yaani wewe unasikia tu hata kama wamesoma safa moja tayari ushaanza kusikia kuwa ni ndefu. Kwa nini? Kwa sababu ya vile umeshiba. Lakini sasa tunaposema kuwa thuluthi moja, usipime thuluthi yako ukataka iwe ni thuluthi ya mwenzako. Hizi thuluthi zinatofautiana. Inawezekana thuluthi ya mwenzako kwako haijafika thuluthi, labda mpaka ukule mara tatu yake ndiyo thuluthi yako. Kwa hiyo lazima pia tuelewane hapa. Mtu asije akasema kwa angalia bana, mimi nimekula hii thuluthi, sasa mbona unapitisha na thuluthi ni hii. La, thuluthi yako ni yako, na kwa mwenzako pia na thuluthi yake, na mwingine pia na thuluthi yake. Kwa hivyo thuluthi zatofautiana kulingamana na watu wenyewe. Naam, hadithi ya 48. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alayhi wasallam qala arba'un, sifa nne, man kunna fihi, ambaye sifa hizo atakuwa nazo, kana munafiqan, atakuwa ni munafiki.
Nifaqan amali, si itiqadi. Wa in kanat khaslatun minhunna fihi kanat fihi khaslatun minan nifaq, ni ikiwa sifa moja katika hizo sifa itakuwa kwake, basi pia atakuwa na sifa moja katika sifa za unafiki, hata yadaaha, mpaka aache hiyo sifa. Sifa ya kwanza, idha haddatha kadhaba, pindi anapoongea anasema uongo. Wa idha waada akhlafa, na pindi anapotoa ahadi, pindi anapoweka ahadi, akhlafa, anaenda kinyume na ahadi yake. Wa idha khasama fajara, na pindi anapogombana fajara, anafanya uovu, anavuka mpaka kwa kufanya mambo ambayo hayafai mtu afanye, kwa kusingizia kuwa ni ugomvi ama ni utesi ama mengine kama hiyo. Fajara min alfujur, walfujur bimaana madha, ani uovu. Wa idha ahada ghadara, na akiahidi anavunja ahadi yake. Ingawa ghadru huwa inamaanisha kuwa mmekiana na mtu ahadi fulani, mfano kama kwenye vita, jeshi hili na jeshi hili wamekiana ahadi ya kuwa hawatopigana vita kwa muda fulani kama mwezi au miezi miwili. Kisha baadaye kwa ule muda kuwa wenzako sawa washajua kuwa hakuna vita, wewe sasa ndio uwavamie ghafla, alafu uanze kuwashambulia, na ili hali hao wamejisahau, hawajajiandaa, hata zile silaha wameziweka pembeni kabisa. Sasa hapo inaitwa ndio ghadr hiyo, haifai. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo hizi sifa nne ni katika sifa za unafiki, na si eti hizi sifa peke yake. Hapa Mtume hakutaja sifa nne kwa kumaanisha kuwa ndio hizi peke yake, bali amezitaja tu kwa kuwa ili ziwe haraka mtu kuzishika na kuzihifadhi na kuziepuka, lakini sifa ziko nyingi tu za wanafiki. Miongoni mwa faida za hii hadithi, kwanza, anna min husni at-ta'limi dhikru al-muallim adada qabla tafsiri al-ma'dud. Yani miongoni mwa uzuri wa ufundishaji ni mwalimu kutaja idadi ya vitu anavyotaka kufundisha kabla kutaja vitu vyenyewe, liyakuna auqa fi dhihni almutaallim, ili ndio ile idadi iweze kumfanya yule mwenye kusoma ahisi kuwa na hamu ya kuelewa vitu hivyo ambavyo vishatajwa idadi yake kuwa ni vinne, kisimpita hata kimoja. Bayanu khuturati ijtimai khisali an-nifaqi fi shakhs, kubainishwa hatari ya kujumuika, yani kukusanyika hizi sifa za unafiki kwa mtu mmoja zote. Atahdhiru min al-kadhib, lakini pia tunatahadharishwa na uongo. Wanahu min khisali an-nifaq, na kwa kuwa uongo ni katika sifa za wanafiki na za unafiki. Atahdhiru min ikhlaf alwa'di wa nahu min khisali an-nifaq, pia kutahadharishwa kukhalifu ahadi, na pia ni katika sifa za wanafiki. Atahdhiru min al-fujur fil khusuma, tunatahadharishwa na mtu kuwa muovu na kufanya uovu katika utesi na katika ugomvi. Ani mtu amegombana tu kidogo hivi anaanza kufanya ubaya. Ndio sababu napata kuwa hizi ni tabia za baadhi ya wanafunzi huko mashuleni, ma secondary ama hata makoleji huko ukienda, wakati mwingine unaweza kupata kuwa mwanafunzi amegombana na mwenzake, anasema nitakuonesha, na yeye mwenzake haujui atakuonesha nini. Mwisho unapata kuwa umeenda labda umeanika nguo yako, unapata nguo yako imemwagiwa nini, choo, ama labda imepasuliwa, ama labda unaweza kupata kitanda chako wamemwaga pale upupu, kilala hivi unaanza kuwashwa, kumbe ni yule ambaye mmeteta naye. Sasa yeye ametoa utesi pale penye mlikuwa mkiteta, amepeleka wapi? Katika mambo mengine anakudhulumu. Bali hata kuna wengine unapata kuwa hizo sifa anaweza akamfanyia mwalimu wake. Labda mwalimu wake amempiga kidogo kwa sababu ya makosa yake, anasema basi kwa moyo yake ngoja tu utaona. Mwalimu maskini ameacha pale viatu vyake, anapata viatu havipo. Kisa na maana, kumbe yule aliyepigwa ndio ameshachukua viatu amevitupa huko chooni. Tabia mbaya sana ya wanafunzi wakifanya hivyo. Lakini walilahi alhamdu, wanafunzi wa madarasa hawana sifa hizo. Na kama kuna mtu ana sifa hiyo, ajue kuwa ni sifa mbaya sana, hafai kuwa nayo, si tu kwa kumfanyia mwalimu, bali hata kumfanyia mwanafunzi mwenzako. Atahdhiru min al-ghadri Tunakatadharishwa na kufanya ghadri fil uhudi, katika ahadi, wa annahu min khisali an-nifaq, na kwa kuwa ni katika sifa za nifaq. Hadithi ya 49, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alayhi wasallam qala law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, law kama nyinyi mngekuwa mkimtegemea Allah haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu tayr, angewaruzukuni kama anavyoruzuku ndege. Taghdu khimasan, ndege asubuhi anatoka akiwa ani tumbo halina kitu, wataruhu bitana, lakini anarejea jioni tumbo likiwa limeshiba. Rawahu al-Imamu Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala Tirmidhi hasanun sahih. Kwa hivyo hadithi hii miongoni mwa faida ambazo tunazipata, kwanza kabisa ulazima wa kumtegemea Allah. Lazima Muislamu amtegemee Allah, ukweli wa kumtegemea kwa kuleta manufaa ambayo anatarajia kuyapata, na amtegemee kuwa Allah ndiye atakayemjalia kupata chochote ambacho anataka apate. Lakini pia yeye anatakiwa amtegemee Allah kwa chochote ambacho anaomba aepukane na kitu hicho kisimpate katika madhara ya kiulimwengu na hata ya akhera. Na maana ya kumtegemea Allah, atawakul, maana yake ni kumtegemea Allah pamoja na kufanya sababu ambazo zinakupelekea mpaka unachokitaka kiwe kiwe. Kwa mfano, kama kuna kitu unaogopa kisikupate, na miongoni mwa sababu za kuepukana na kitu hicho ni kutoroka ama kujificha, basi ni ufanye hivyo. Lakini si mfano kuwa kuna kitu hatari ambacho unaogopa kuwa hatari yake isikupate, alafu umesimama alafu unasema mimi namtegemea Allah. Hiyo ni atawakul ambayo ni makosa. Ama mtu anaomba Allah ili apate manufaa fulani, lakini hafanyi sababu yote, hiyo si tawakul hiyo. Vipi utamwomba Allah, Allah nakuomba uniruzuku mtoto mwema, alafu hautaki kuoa, huyo mtoto ampata kupitia njia gani? Huwezi kumpata mtoto. Kwa hivyo ukitaka Allah kuruzuku mtoto na kweli unataka mtoto mwema, basi ufanye sababu ya huyo mtoto kupatikana ambaye ni kuoa. Mtu anataka apate riziki halali akafanye kazi hivyo, lakini si eti akae msikitini alafu aanze kusema kuwa mimi namtegemea Allah na inshallah Allah ataniruzuku, kisha aanze kusoma aya inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Naam. Al-akhdhu bil asbabi ma'a tawakkuli ala Allah, yatakiwa mtu awe ni mwenye kuzichukua sababu pamoja na kumtegemea Allah. Wadhalika la yunafi atawakkul, na kufanya hivyo hakupingani na kumtegemea Allah, bali ndio kumtegemea Allah kikweli kweli hivyo. Waangalia Mtume, licha kuwa yeye alikuwa akimtegemea Allah, lakini wakati wa kuhama kutoka Makka kwenda Madina hakusema kwa vile mimi namtegemea Allah mimi sijali, nitatoka wakiniona na wanifanye chochote, na kisha pia wananitafuta nitajitokeza wanione na wafanye chochote. La, Mtume alitumia kila mbinu ambayo mtu anaitumia kwa kuepuka shari ya maadui zake, licha ya kuwa alikuwa anamtegemea Allah kuwa Allah ndiye mwenye kufanyaje kumnusuru, na pia yuko na Allah, kwa hivyo anamtegemea. Lakini aliwakimbia, akatumia njia ambazo kawaida njia hizo hazitumiki tena, akatumia mtu ambaye ni hodari wa kutumia njia ambazo si za kawaida, na pia akajificha kwenye pango kwa siku kadhaa akiwa anafanya mambo ambayo kwa kawaida ni mambo ambayo yana tahadhari ya hali ya juu ili asipatikane. Yote hiyo ni nini? Ni kuonesha kuwa mtu amtegemee Allah, lakini pia aweze kufanya sababu zinazomtimizia malengo yake. Hadithi ya 50, an Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu qala ata an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiliwa na sahaba wa kiume. Ani kuna sahaba mwanamume alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema huyo sahaba, ya Rasulullah, ewe Mtume Allah, inna shara'i al-islami qad kathurat alaina, hakika sheria za Kiislamu zimekuwa ni nyingi kwetu sisi na juu yetu. Fababun natamasaku bihi jami'un, tufundishe jambo moja ambalo litakuwa lenye kukusanya mambo mengi Na kisha tushikamane na jambo hilo. Qala, Mtume akasema, la yazalu lisanuka ratban min dhikri llahi azza wa jalla, basi usiache kufanya ulimi wako uwe una unyevu unyevu kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Kharajahu al-Imamu Ahmad bihadha lafdh wa kharajahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi bimaanahu wa qala at-Tirmidhi hasanun gharibun. Kwa hivyo hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama akamhusia huyu sahaba ya kuwa miongoni mwa mambo ambayo yanamfanyia wepesi Muislamu kutekeleza mambo ya Kiislamu na sheria za Kiislamu bila kusikia uzito wote ni mtu kila wakati awe anamtaja Allah, kwa sababu zile adhkar huwa zinamrahisishia mtu kufanya ibada nyingi ambazo bila hivyo ungesikia uzito ama ungesahau ama ungeziacha kabisa ibada hizo kuzifanya. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii ambayo ndio hadithi ya mwisho kwenye kitabu chetu hichi, kwanza kabisa, hirsu sahabati radhiyallahu anhum ala al-as'ilati an umuri dinihim, pupa ya masahaba na kutilia umuhimu masahaba kuuliza maswali ambayo yanafungamana na mambo ya dini yao. Pili, fadlu dhikrillahi azza wa jalla wal mudawamatu alayhi, fadla ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fadlu dhikrillahi azza wa jalla wa fadlu almudawamati alayhi, fadla ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia fadla ya kudumu kila wakati kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa takiwa tujizoeshe kumtaja Allah, kuleta adhkar kila wakati, kwa sababu adhkar ziko aina mbili. Kuna adhkar ambazo ni muqayyada, yani zimefungamanishwa na baadhi ya sehemu ama baadhi ya hali ama baadhi ya matukio, lakini kuna adhkar zingine ambazo ni mutlaka, unazileta wakati wowote, mahala popote, katika hali yoyote, isipokuwa ukiwa chooni. Naam. Kwa sasa yatakiwa zile adhkar mutlaka kila Muislamu na sote tujitahidi kujizoesha na adhkar kama hizo. Naona hapa ndo mwisho wa darasa letu la leo na pia ndo mwisho wa hichi kitabu cha Al-Arba'una Nawawi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.